Dada wa msanii Diamond Platnumz Simba Esma Platnumz amesema mpenzi wa mdogo wake Zuchu ameondoka nyumbani baada ya Diamond kumpandisha stejini ex wake Sarah. Esma kupitia Instagram yake ameweza kushare ujumbe ambao na unukuu, mdogo wangu akamtagi pale official Zuchu, mabegi ulobeba na kuja yafata shoga yake Taia jana amenifanya nilale saa 11, nikajua tumemaliza, kumbe hadi kubeba mabegi. Mdogo wangu usiwe hivi. Akaweka alama mshangao pamoja na alama ya kuuliza. Akaendelea kwa kusema Mzanzibar mwenzangu, hizi hasira. Akawa amekamilisha na ujumbe huo. Sasa ukiweza kunukuu na kuweza kutafakari ujumbe huu unaweza ukasema kwamba moja kwa moja labda kulikuwa kuna tafaruko hapa na pale kati ya Diamond pamoja na Zuchu, kwamba waliweza labda kuchukiana, wakaweza kurushiana maneno na vitu vingine kama hivi hapo. Lakini sasa inavyoonekana kwamba Esma labda na watu wengine labda waliokuwepo waliweza kuachanisha, kuwaweka pamoja na vitu kama hivi hapo hivi, na inaonyesha kwamba Zuchu hakuweza kuishia hapo, akaweza kuchukua kile kilicho chake na kuweza kusepa, si ndio? Sasa tukirejea siku ya jana, siku ya Jumapili, Jumamosi usiku wa kuamkia Jumapili, kulikuwa kuna show pale mjini DSM Dar es Salaam. Bwana Mwambino huyu hapa aliweza kumpandisha bibie Sarah ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa hapo kitambo, aliweza kumpandisha stejini, na kulikuwa kuna mlinzi mmoja anaitwa Onesmo. Diamond aliweza kumtaja akamwambia, Onesmo, hebu naomba nipandishie bibie huyu hapo hivi. Alimuona bana, aliweza kutua pale katika show hii hapo hivi. Sababu kubwa za kuweza kumpandisha bibie huyu hapo hivi, maumivu ambayo Diamond aliweza kuyapitia siku za nyuma. Aliweza kuteswa sana bwana kimapenzi. Hizi ni hisia ziweza kumfanyisha Diamond kuweza kumpandisha bibie Sarah kwenye stage hii hapo hivi, na aliweza kumkumbatia kwa hisia kabisa kali. Diamond alizungumza, umeona bwana, alimuita Sarah, alikuwa mwenyewe anacheka huku mafansi wakipata burudani hapa na pale, na ndiyo sababu kubwa iliweza kumfanya bibi Zuchu aweze kubeba mabegi. Niambie hapo chini kwenye comment ni nini mtazamo wako, huu ni wivu au ni drama tu ambazo zinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu? Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Nyimbo niliimba maisha yangu ya ukweli. Unajua nilikuwa najaribu kuimba, lakini kila nikiimba vinyimbo vinakuwa vibaya, stoki. Kumbe nilikuwa bado kuna kiwango sijafikia, kulikuwa kuna maumivu lazima niyapate. Kwa kuna dada mmoja nampendaga sana, na leo nimemuona yumo humu ndani. Onesmo, pandishie wewe. Huyu dada anaitwa Sarah. Huyo ndo sababu ya mimi kuimba nyimbo kamwambie. Ila kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado. Wakati huo uko mdogo mdogo binti Sarah. Njoo. Njoo Sarah. Haya. Anaona aibu. Unajua ashakuwa na familia sasa hivi, mtoto na nini sasa. Huyu ndio Sarah. Miaka 15 nyuma alimwimbia hii nyimbo akamwambia kwa nampenda sana. Kipindi hicho kibichi kitu, unajua tena, unajua nimeshatoka kwetu Tandale huko, unajua nikimwona na muona Beyonce unajua nachanganyikiwa. Akanchapa matukio, ndio nikaenda kuandika hii nyimbo, na kila nilichokiimba humu ndani nikiandika kwa sababu yake. Lakini baadaye tulikutana tukazungumza tukamaliza, akawa rafiki yangu. Basi kama unaijua tafadhali imba na mimi. Ase enda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi, na kama mapenzi ba tempo mwambie taongeza mi.
Wasafi TV.
Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.